Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena kwenye GG Podcast, Maisha ni Hadithi. Leo kwenye Maisha ni Hadithi, kwa hakika hasa tuna malengo mawili. Jambo la mwanzo ni kusikiliza hadithi yenyewe ambayo nataka tuizungumzie kwa pamoja na ambayo ndio ambayo inazaa lengo la pili. Hadithi hii ni ya ndugu yetu mwenzetu Bitime kutoka kisiwani Pemba, kijiji cha Muambe, mkoa wa Kusini. Kwanza nitawachezesheni hapa utenzi ambao umetungwa na washairi wawili wa kisiwani Pemba, Bwana Muhammad Said maarufu Kamzore na Bwana Ali Mansur maarufu Al-Khakir, ambao wameshirikiana pamoja kuandika utenzi kwa ajili ya mwenzao Bitime ambaye tunamzungumzia hapa leo, na ndani yake wanazungumzia hadithi ya maisha yake. Ndani yake wanatoa wito ambao ndio lengo la pili la gumzo letu la leo katika hapa GG Podcast. Pili, nimeona kwamba nifanye mazungumzo na mwenyewe Bitime akiwa kitandani alipo, akiwa amelala kwao Muambe kisiwani Pemba, nami nikiwa hapa Ujerumani mjini Bonn. Yote mawili haya mwisho wake lengo lake ni hili, kwamba nikutake wewe ambaye unasikiliza, wewe ambaye unaangalia hapa na ambaye anakugusa haya, uwe sehemu ya shufaa kwa ndugu yetu Bitime, ama kwa dua zako au kwa dua zako pamoja na mchango wako wa hali na mali kumsaidia kuyafanya maisha yake ya mtihani alionao kwa mepesi angalau afadhali. Nadhani kwamba ni jambo la haki kabisa pale ambapo mwenzetu kapata mtihani kama huu, tukaangalia nyuma na kujiuliza kwamba vipi kama nasi tungekuwa ndio ambao tumetahiniwa hivi. Basi karibu kwenye Maisha ni Hadithi. Kwanza utenzi, pili mazungumzo na Bitime mwenyewe.
Jala ya Mungu jalali, Maulana zetu hali, sisi kwako ni dhalili, twaomba kwako shifa. Msolile anahili, asoweza hahimili, dhofu nyingi zetu hali, Rabi twaomba shifa. Twaomba uwezo wako utupe manufaiko, sisi sote ni wa kwako na kwako tutarejea. Unatenda upendalo, kwako huna ushindwalo, lolote lile liwalo, wewe umekadiria. Sisi sote waja wako, tupo kwa ridhaa yako, uzima watoka kwako na maradhi watugea. Sala pia na salamu twapeleka kwa Hashimu, ni Muhammadi adhimu, mtume wetu nabia, na swahaba ze kiramu, kuwajua ni muhimu, washikana na Hashimu, dini kuipigania. Hakika sisi dhaifu, tuwepesi tena dhofu, tuna kubwa kwako hofu, Mola twakutegemea. Tegemeo letu kwako ni kubwa tena kuliko, wewe kwetu ni funiko, kwa dogo na kubwa pia. Baada ya kuhimidi kumsifia wadudi, pia wetu Muhamadi amani kufikishia. Nieleze lengo langu la utunzi wangu, kuwaeleza wenzangu lile nilokusudia.
Ni kuhusu ndugu yetu, tena mtunzi mwenzetu, na moyo usona kutu, Mola kamjalia. Ni Time Saleh Ali, kwa kweli twamkubali, kumuhusu yake hali sasa taielezea. Alizaliwa mzima, yeye hekuwa kilema, mambo yeetenda vyema, wala hemchangia. Timamu akili zake, imara uzima wake, na pia afya yake, vyote vyekuwa sawia. Hujafa hujaumbika, tuna mwendo wa kufika. Kweli haya ni hakika, yafaa kujitambua. Time ekuwa mzima na dede akisimama, mambo yake hima hima, mwenyewe ejifanyia. 1998 ekutana na swenene, na mbavu zezimbane, akaanza kuugua. Homa haionekani, afya hanayo mwilini, asubuhi na jioni Time huwa augua. Zahanati wakafika kutafuta mwafaka, kwa hili lilomfika sababu kuitambua. Tiba zikachanganyika, visomo vikatumika, waganga nao efika, Time kuja mtibia. Analolipanga Mungu hata tuwe kwa mafungu, hatuwezi walimwengu jambo hilo kupangua. Tamaa yekosekana ya dada yetu kupona, siku zikisongamana hali mbaya yazidia. Mwili ukakosa nguvu kwa kuzidi maumivu, mwili ukawa chakavu, tuli akajilalia. Safari heweza tena, miguu ikasonona, na mikono ukiona, machozi waweza toa. Time atia huruma, si wa mbele si wa nyuma, kila kitu ni huduma, Time amejilalia. Amekuwa dhofu hali, yupo chini udhalili, hakika hastahili hali aliyofikia. Moja kati zake sifa inayompa masafa, ni mtunzi maarifa, tungozeni maridhawa. Anatunga mashairi, tenzi pia akariri, Time pia mhariri, kichwani vyote atoa. Mola kampa vipaji ambavyo twavihitaji, elimu tunataraji, kwenye tungo anatoa. Ukweli ni mtaji, kutunza twataraji, usije kwenda na maji, sanaa itafifia.
Inapaswa tumchunge Time tumuengenge, na huduma tuzitenge zipate kumfikia. Kwa pamoja tusimame, Datime tumtazame, tusimuache azame, tamaa kujikatia. Turudini kwa Wahabu, upande wa matibabu, wala tusione tabu hili kulisimamia. Walo kwenye serikali wao waguswe na hili, Time ni muhimu kweli kwenye yake tasnia. Mulio ngazi za juu, wizara ofisi kuu, na wa mikoa wakuu kati kuliingilia. Suala la dada Time tushikane asimame, penye umoja niseme mambo takuwa sawia. Tunaleta mahususi ombi kwa mwenye nafasi, kutoa japo kiasi huduma kumpatia. Huduma za matibabu hakika haya ni tabu, Time kavunja kibubu hana kinachomfaa. Mwenzetu bado mdogo, mwenye roho mwenye figo, ulona chota kidogo Time atasaidiwa. Msaada ni muhimu watu wa kila sehemu, ili tuweze kukimu katika kusaidia. Familia yake duni ni watu walio chini, hawamiliki thamani ya hili kusimamia. Wao kwa uwezo wao wefanya juhudi zao, kutibu mtoto wao njiani wakafikia. Wahitaji msukumo na sisi tungie mumo, na tujae tuwepomo hili liweze sogea. Ni Muambe ulizeni ndiyo yake masikani, kuona wanotamani waweza mtembelea. Misaada twatamani chochote chenye thamani, iwapo twaweza dhani kwamba aweza tumia. Ikiwa ni matibabu anaweza kumtibu, tunamwambia karibu aweze kumfikia. Kwa wale wenye huduma, chakula, maji na mna, vyote hivi ni muhima, vyaweza kupokelewa. Na waomba hima hima awezaye kusimama, kwa Mola wetu Karima malipo tajionea. Ninamuomba Wadudi ampe sada na sudi, katu nyuma asirudi anotaka saidia. Pia ampe afua kila anayeugua, aweze kuwanyanyua mili iwe sawia. Mpe mema dada Time, asilale asimame, Maradhi yake yahame, mbali aweze potea.
Time, asalamu alaikum.
Oh, waalaikum salaam warahmatullah.
Asalamu alaikum. Vipi hali yako, ajisikiaje?
Nashukuru kwa Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu azidi kupa rehema zake.
Amin.
Haya, nimepata taarifa zako kupitia kwa wenzetu wa UWAPE, Umoja wa Washairi wa Pemba, na nikasema kwamba nipate wakati wa kuzungumza na wewe kuhusu hadithi yako ya maisha, hadithi ya maisha yako yalivyokwenda mpaka saa hizi tunazungumza na wewe hapo ulipo, na tupate kukujua na kukutambua na ulimwengu kukutambua zaidi.
Amin. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo jambo la mwanzo kabisa ambalo ninakuomba Bitime ni kwamba hebu kidogo jitambulishe kwa watu ambao wanatuangalia hivi sasa hapa, wakujue hasa wewe ni nani.
Mie jina langu naitwa Time Saleh Ali, niko Muambe, Pemba. Ushasikia? Naitwa Time Saleh Ali Hamisi ukitaka.
Naam.
Niko Muambe Pemba.
Naam, naam. Una umri gani Bitime? Una umri gani?
38.
Sasa hivi nina miaka 38.
Miaka 38. Na nimeambiwa kwamba wewe ni mshairi pia.
Ehe.
Ni mshairi.
Umekuwa mshairi kwa muda wa miaka mingapi sasa?
Haijafika mengi, imeanza redio yo Nuru Unguja.
Mwaka wangapi huu kiasi?
Ehe.
Mwaka wangapi kiasi huu?
Unafika kama wanne mpaka watano unafika.
Haya.
Ehe.
Bitime, una hadithi ya maisha yako. Hadithi ya maisha yako ni mshairi ambaye upo kitako, mshairi ambaye upo katika hali ulionayo.
Mhm.
Hebu kidogo tuzungumzie kuhusu hali yako hii.
Mhm.
Ulizaliwa vipi na ulikuwa vipi, ulisoma wapi, ulisoma vipi na mpaka leo hii upo hapo ulipo Bitime?
Nilizaliwa niko mzima, alafu yake tukaondoka Pemba, manake mimi sio mtu wa huku Muambe, huku nimezaliwa tu, lakini sijalelewa. Sehemu moja Mtambile, alafu yake tukaenda Unguja, sehemu moja Kihinduni inaitwa, ndo pale mimi nilipoanza maandalizi ya kusoma. Nikasoma darasa la kwanza kule Kihinduni mpaka la tatu. Ikisha tukachukua uhamisho tukaja zetu Mtambile. Mtambile ndo ngapata darasa la 4 na la 5 na la 6 ndo ngapata maradhi.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Hapo nilipoanza kupata maradhi ilikuwa 98 mwaka.
Mwaka 1998 na ukiwa darasa la sita tayari, ukiwa darasa la sita wakati huo.
Mhm. Mhm.
Na
Ehe, kwenda sasa.
ulikuwa na umri gani?
Naam?
Nilipofika darasa la 6 ilikuwa niko na miaka kama 14.
Miaka 14. Naam, naam.
Ehe, 14.
Na maradhi hasa uliyopata ilikuwa maradhi gani Bitime?
Ni maradhi ndo yapata kwanza, yalikuwa yanafanya kama ujanja, nilikuwa kama homa. Nikipima kule hospitali maradhi yalikuwa yanaonekana. Wengine madokta wakaniambia na maradhi ya viungo, nikawa nashughulikiwa maradhi ya viungo, halafu yakaondoka. Madokta hao wakaniambia na maradhi ya mifupa, halafu yake yale yale yakaondoka. Halafu yake ndio ikawa mara kwa mara ndo naingia homa mara kwa mara, mpaka ndo ikawa sasa hivi nimeparalyze miguu na mikono ndo niko hivi.
Naam, naam, naam. Kwa hivyo sasa wewe ni mgonjwa ambaye umepooza mikono na miguu.
Yaani ile la kusikitisha, mikono yangu yanatuma sana. Nahisi kama mdudu ananienda, najua, nahisi na mtu kama ananikamata mikono na nahisi. Lakini hivyo yalivyokaa wewe mwenyewe ukiona utalia. Lakini ndo napata hisia zote. Lakini yako hoi, maana hivyo vidole viko mchancha sasa. Lakini nahisi kama mwili unaniuma, nahisi mtu ananikanda, mdudu ananienda, nahisi. Lakini ndio vimekaa hivyo viungo vimekaa kama vimeparalyze hivi.
Ah, maskini, maskini. Kwa hivyo si kwamba hujapoteza hisia za mwili, isipokuwa viungo havifanyi kazi, haviinuki.
Sija
Sijapoteza, lakini kisha kama atakuja kama mtu kunisomea au kama vile kunifanyia dawa, Basi nitakapomaliza ile dawa tu maradhi yarudi pale pale.
Maskini, maskini. Pole sana, pole sana, pole sana. Na
Wengine huwa nafanyiwa madawa uzuri, basi kama ndo nimeambiwa nitumie dawa kama vile kukandwa siku 7, basi ile miguu yananyooka. Itakapomaliza ile dawa tu maradhi yangu kuja vile vile mwanzo.
oh, maskini, maskini, maskini. Na hapo Muambe kijijini penu unapoishi unaishi na nani?
Naishi na mama mkubwa, dada yake mama
Ah, ndo mlezi wako.
Ehe, ndo mlezi wangu.
Naam, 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 naam. Na miaka yote hii mtu mwenye kuhudumia ni yeye mama peke yake.
ananihudumia yeye peke yake. Hapa mimi nilikuwa ndo nilikuwa sikai huku huku, ndo nimekuja 2009.
Ah, umekuja baada ya kushapata maradhi hapo.
Nishapata maradhi baada ya kuwa niko kule Mtambile, ikawa ile mlezi wangu wa kule Mtambile na ikabidi sisi tukaletwa huku, mimi nikaletwa huku kwetu.
Ah, naam, naam, naam. Hao, sawa sawa. Kwa hivyo Mtambile pia ulikuwa unaishi na mlezi wako, alikuwa ni bibi, sio?
Alikuwa ni bibi mzaa baba.
Na wazazi wako halisi, baba na mama wako wapi?
Naam. Mamako mzazi yuko wapi yeye?
Baba na mama ndo waliachana, kila mmoja yuko kwake.
Mamako mzazi yuko wapi yeye?
Yeye yuko sehemu moja Kengeja, baba yeye yuko huku huku, lakini hatukai pamoja.
Ah, sawa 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 sawa. Na hebu tuelezee kuhusu namna ambavyo unaishi maisha yako Bitime katika hali hiyo, tangu unapoamka asubuhi mpaka unavyoishi maisha yako katika hali ambayo unayo, unaishi maisha yako.
Maisha yangu hivyo hivyo, nashukuru Mwenyezi Mungu, naishi vizuri. Watu wamepata wananigaia, wamekosa, sote tunakaa.
Na nakusudia kwamba tangu asubuhi ukiamka mpaka unavyoshinda, nani ambaye, manake tuseme kwamba kama unasema wewe ni mtu mzima miaka 38 sasa, kwa hiyo bila shaka kuna huduma zako ambazo unazo na watu, lazima pawe na mtu ambaye anakupeleka na kukurudisha kila pahala. Yote anafanya mama mkuu hayo, au kuna ndugu zako wengine ambao wanakuhudumia?
Yaani mimi sikai kitako tena, mimi niko kitandani tu sasa hivi, sina huduma zinaweza kuwekwa kitako, manake sikai. Sasa ndo nikishaamka ndo nishaamka tu, watu wanajua tu kama niko hai, lakini sichukuliwi wala sinyanyuliwi, manake ndo siwekeki tena kitako.
Na tuje katika upande mwingine wa sanaa, kipaji chako cha sanaa ya utunzi, na kujua kwamba tangu umeanza kutunga ushairi, nani ambaye anakuandikia?
Wanajirekodi kwenye simu, kisha nawapa watoto wananiandikia. Na ngoja hamna mtu, manake watanikera, najirekodi peke yangu.
Naam, naam, naam. Kichwani mwako saizi mna utungo wote ambao unao katika hizo ambazo ulishaziandika tayari, zishachapishwa tayari au zisharushwa tayari?
Sasa hivi sina kitu, labda vijibeti vidogo vidogo ndo huwa vinanijia kidogo dogo.
Kwa mfano.
Kama nikupe mfano huo mfano kama hivi: Bismillahi rahmani rahim. Sikuomba unifike ulemavu maishani, ni Mola mipango yake, huu kama mtihani. Hivyo wao waniweke kama vile punguani, kwa nini wanionee hali yangu mlemavu?
Mashallah, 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 mashallah.
Siku na hivi nakwambia tena hivi, wa kiume na wa kike wote hawanithamini, wananiweka mpweke na huruma hawaoni, wanataka niteseke, hali yangu iwe duni.
Mhm.
Kwa nini wanionee hali yangu mlemavu?
Tuseme kwamba saizi una miaka 38 umeniambia, na umepata maradhi haya tangu na miaka 14, kwa hivyo takribani mwaka wa 25 huu upo kitandani, ndo maana yake, si ndio?
Yani mimi niko yani kama miaka 12, kama miaka 12 tu ndo nilipokuwa mzima, miaka kaa 12. Yalobakia yote tena ndo hivyo ugonjwa, lakini hayo 12 toka kitoto kichanga mpaka nikafika paskuli mpaka nikapata maradhi, sijakaa sana mie nje.
Bila shaka ni njia zake Mwenyezi Mungu za kukunusuru na yaliyoko huku nje. Maana huku nje kuna mengi nje. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua namna alivyopanga na namna ambavyo ameamua kukutuma. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukupa subira na azidi kukupa nguvu katika hali kama hiyo. Kama Bi Time kuna mtu ambaye kwa mfano anataka kusema akusaidie katika hali unayo, msaada gani hasa ambao ulikuwa unahitajia?
Sasa hivi mimi kwanza ilikuwa nitafute sponji na halafu yake humu ndani mwetu usiku nikakaa kaburini hamna hata taa. Maanake ilikuwa tunatumia sola lakini ilishaisha. Kwa hivyo alio na simu yake anaonea simu, alio hanayo atajibu.
Tuseme ukutane na watu ambao wana mamlaka, wana ushawishi katika nchi, ipi kauli yako kwa wao?
Yaani ushawishi kama upi?
Yaani wanaweza kubadilisha mambo au wanaweza kuyasogeza mambo yakaenda mbele, wanaweza kusaidia hiki wakasukuma kile. Kipi ambacho ungeweza kuambia?
Kama hivyo nilikuwa nataka nishughulikie kwanza umo mwilini mwangu siku hizi, maanake toka hivyo kutoa dripu, nilianza kutoa dripu nyumbani 2005 mpaka hivi sasa, pia huu mwili wote ushakauka, naambiwa hamna maji, na ukitia kasha hii homa yangu mimi kaka ya Uswahili, ukitia kasha hali inakuwa nzuri, viungo vinakuwa vinalegea, halafu yake hapo hapo vinakaza shakula jini. Kwa hivyo nilikuwa nataka nisaidie angalau kwanza kwa drip.
Basi nimesema kwamba tupate muda japo mdogo wa kuzungumza kuhusu wewe, kuzungumza nayo mwenyewe bila shaka, kuzungumza kuhusu maisha yako, kuzungumza na hali yako inavyokwenda, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akuinue, akupe subira, akupe na nguvu, na hasa kuna kheri, pengine mazungumzo yetu haya yakawachochea wengine wakapata nafasi, wenye uwezo, wenye nafasi zao, wakasema kwamba waje wakuone, waje wakuimarishe katika hali yako.
Inshallah.
Sishani kwamba umebaki kitandani muda mwaka 25 huu, sishani kukuinua kama alivyokulaza, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anaweza kila jambo. Naam, naam. Haya basi, asante sana Bi, tunashukuru sana kabisa. Jazakallahu khair.
Inshallah.
Naam, mtazamaji wangu wa GG Podcast, Maisha ni Hadithi. Hiyo ndiyo hadithi ya Bi Time, mwenzetu ambaye Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 25 mizima amempa mtihani wa kukaa kitako au tuseme kulazwa kitandani. Mwenzetu ambaye katika umri wa miaka 38 aliyoishi ni miaka 12 tu ndio ambaye ameweza kuishi akiwa nje, miaka miwili ya mwanzo ya uhai wake. Miaka ambayo imefuata baada ya hapo yote yupo kitandani. Mwenzetu ambaye pamoja na hayo ana kipaji cha ushairi, mwenzetu ambaye anajua kusema kwamba alhamdulillah, akashukuru mitihani ambayo imempata. Mimi nawe tuna wajibu bila shaka, tuna wajibu wa kusikiliza na kufahamu, tuna wajibu wa kuzingatia, juu ya yote tuna wajibu wa kusaidia. Ikiwa umeguswa na hadithi ya Bi Time, tafadhali nambari za simu za kuweza kumfikia ni simu ya mama yake Bi Ummu Kulthum Haji ambayo inapita hapa kwenye kioo hivi sasa. Mtafute, msikilize na msaidie, na Mwenyezi Mungu naye pia hatoiwacha sadaka yako kupotea patupu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.